Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu na mitandao yote ya kijamii kupitia Daarul Arqam Online TV. Ni leo tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2026. Leo tupo katika ardhi hii ya Kondoa na alhamdulillah leo tunaelekea katika kijiji cha Mongoroma ambapo patakuwa na street quiz. Tutaenda kuwauliza maswali mbalimbali yanayohusiana na dini. Na hapa mbele yangu kuna bahasha ambayo ina kitita cha shilingi 10,000 ambapo atakayepatia anapata zawadi, ambaye atakosea atapatia faida. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia YouTube channel yetu Daarul Arqam Online TV. Tupo katika ardhi hii ya Kondoa na hapa ni Kondoa mjini. Moja kwa moja kabisa tunaelekea katika kijiji cha Mongoroma. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu pamoja na mitandao yote ya kijamii. Alhamdulillah tumeshafika katika kijiji hiki cha hapa Munguri na takriban tuna vijiwe karibu vitatu, vinne, vitano, na tumeanzia katika kijiwe hiki cha hapa panaitwaje pa mwamba?
Kilimahewa.
Panaitwa Kilima Hewa. Na kama tulivyosema mpenzi mtazamaji, tuna street quiz na tumetembea pamoja na zawadi ambapo tutauliza swali, ukipatia tunakupatia zawadi na pia vile vile ukikosea tunakupa faida. Na zawadi hizi zimeandaliwa na Darwish Nyange, ameweka kitita cha fedha katika bahasha maalum. Pia vile vile anakualika katika hadhara ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika katika kijiji cha hapa Mongoroma. Tunaye mwamba hapa kwanza, yuko anashushia na kinywaji chake hapa cha energy, wakati huo anajiandaa na maswali ambayo yameambatana na zawadi kubwa kweli kweli ambayo tupo nayo hapa katika bahasha. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kwa mwamba Juma hiki ambapo tunakwenda kumuuliza swali, na hapo tumeshikilia bahasha hizi zina takriban fedha taslim. Mwamba, tunakuuliza swali, ukipatia unapata zawadi, ukikosea tunakupa faida. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi kabla ya kuuliza swali.
Naitwa Adamu Athumani Selemani.
Angalie kule unakutizama. Naitwa
Adamu Athumani Selemani kutoka Kilimahewa.
Kilimani. Uko wapi?
Ya hapa hapa.
Wapi?
Hapa tulipokaa.
Ni wapi sasa?
Munguri.
Munguri.
Ndio.
Ni Mkondoa, Manyoni, Singida, wapi?
Kondoa.
Acha bana. Swali letu la leo linasema tunaomba tafsiri ya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tafsiri yake. Tazama kule bana, kuna vyuma vinakuangalia kule. Ukipatia swali tunakupatia zawadi, ukikosea tunakupa faida. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chuma hiki.
Sawa.
Kuna fedha hapa taslim, kitita cha fedha.
Inshallah mimi nitakuwa nimekosea nini?
Si maana zilizotuna hizi.
Sijaweza. Sijaweza.
Kwa umechemsha. Mwamba umechemsha. Kuna jamaa naona anaanza kufungua Google hapa. Maana tunaona kuna wataalamu wanaanza kufungua Google hapa.
Watapatia hao.
Watapatia? Hamna bana, mimi nakutaka wewe.
Watapatia.
Jaribu sasa.
Hamna. Hamna.
Salamu alaikum wa rahmatullahi, tafsiri yake. Naona jamaa anaanza kutoa message upande wa pili.
Ah, wewe.
Sijakuelewa Sheikh. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza pokelea salamu.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Tunaomba tafsiri ya asalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna kitita cha fedha hapa, taslimu hizi za Kitanzania na ameziandaa Darushinya. Usitume message, usitume message. Usitume bana mwamba. Angalia sio hujatuma message. Tupe tafsiri ya asalamu alaikum wa rahmatullah.
Tafsiri ya asalamu alaikum warahmatullahi ni
Mashallah. Mwamba anashushia pembeni hapa. Ili aweze kujibu vizuri. Tutarudia lingine, atupe tafsiri kwanza.
Ni salamu, ni salamu, salamu.
Salamu. Tafsiri yake.
Hapo kwenye Kiarabu ndio changamoto kidogo.
Umechemsha kwa hiyo.
Ndio maana yake.
Umechemsha. Una mteue mmoja kusaidia aondoke na hela hii.
Kuna mwamba yuko pembeni pale.
Yupi?
Mpe jamaa.
Unajaribu? Sogea pembeni sasa ili ajaribu. Kwa chuma hiki mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia tupo katika kijiwe hiki cha hapa Kilima Hewa na hapa ni Munguri, na hapa ni kuelekea katika hadhara ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika tarehe 9 ya mwezi wa huu wa 8 mwaka 2026.
Hadhara itahudhuriwa na mabingwa kweli kweli. Hadhara itahudhuriwa na mashehe kutoka sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mwamba tusaidie. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, tafsiri yake. Tunakushikia, usijali.
Assalamu alaikum, na amani iwe juu yako. Wa rahmatullahi, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Tafsiri vizuri baba. Ondoke na hela. Usimimi usi eh?
Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi, tafsiri yake. Ondoke na kitita cha fedha hapa.
Assalamu alaikum, amani iwe juu yako, amani iwe juu yenu, wa rahmatullahi, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Juu yako, juu yenu. Na rehema za Mwenyezi Mungu.
Allah Mwenyezi Mungu.
Acha. Baba, wewe unasomea wapi?
Hapa hapa kwa mwalimu wetu Isa Hussein hapa.
Acha bana. Mambo yamepatia.
Asante. Asante.
Unamwambiaje Darushinyange kwanza kwa kuweza kuleta maulidi katika kanda hii, kufufua twarika? Nini unamwambia?
Akifanikisha zoezi hilo tutamshukuru kwa wote kwenye kijiji chetu, na elimu itazidi kuongezeka kwenye kijiji chetu na mtaa wetu. Na tulikuwa na ombi atuchungulie tawi lake liwe karibu yetu. Maana tunasikia tu matawi yako mbalimbali kwetu hajawahi kufika. Kuweka tawi hapa Kilimahewa.
Kwenu wapi sasa? Kwa unamwomba aweke na tiao hiki hapa Kilima Hewa.
Tunamuomba aweke na tawi hapa Kilimahewa ili vijana tuweze kufunguka kidogo.
Chuma umesikia, maana umeona umeshushia nani juu nani energy yako hapa. Umeshasikia jibu lakini fungua kwanza zawadi yako mamba. Fungua hii nzito nzito iliyojaa kitita cha fedha hii. Fungua kwanza, tizama. Iko ama iko? Wakati huo mamba umesikiliza jibu la jamaa?
Nimelisikia.
Amesemaje? Sasa sione jirani yako sasa. Ipo haipo?
Ipo.
Ngoja utaenda kunyoga. Umeona sasa vita za Darushinyange hizi. Neno la mwisho kwa Darushinyange.
Mimi nitamuomba tu Mungu ampe umri mrefu ili aweze kutuelimisha zaidi vijana.
Nakushukuru sana na asante sana. Mwamba, upo tayari tukuulize swali lingine? Wewe tulianza la kwanza au bado hatujaanza? Haya. Chuma hiki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tumebakiwa na bahasha tatu na hapa tupo katika kijiji cha Kilima Hewa. Kilima Hewa hapa ni Munguri wilayani Kondoa. Mwamba, tunakuuliza swali. Sawa. Nguzo za Uislamu zipo ngapi? Nguzo za Uislamu zipo ngapi? Sasa ututajie zote kwa mpangilio, sawa?
Kwa majina naitwa Hamisi Yusufu Sultani, natoka kata ya Seria, mkazi wa Munguri, maeneo ya Kunduchi. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Moja, wa Mr. Twaha; mbili, wa Ijil Baiti; tatu, wa saumu Ramadhani. Hiyo nyingine sikumbuki.
Mr. Twa, hii ni ipi nguzo baba? Sijui ni wapi.
Kutoa wa Mr. Twaha, kutoa nani zaka.
Mr. Twa ndio inaitwa kutoa zaka. Sasa mbona zaka hujatamka ile neno la zaka? Kwa umechemsha. Mambo unatusaidia? Tutajie nguzo tano za Uislamu.
Nguzo tano za Uislamu kwa kweli sizikumbuki, sizijui.
Sijui vipi, unaitwa nani kwanza? Jitambulishe.
Rajabu Ramadhani Abdi.
Mwezi wa Rajabu ni mwezi wa ngapi katika miezi ya Kiislamu?
Wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Vipi umeipatia wapi?
Tunasikilizaga kwenye mawaidha.
Baba umechemsha hii.
Hata mimi mwenyewe nimeona.
Hata wewe mwenyewe umeona umechemsha. Kwa unataka kusaidiwa?
Ndio.
Tutakusaidia. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Juma Shabani Maluva.
Juma Shabani Maluva.
Naam.
Acha bana. Wewe inabidi nikutajie, nikupe swali rahisi rahisi uondoke na kitita cha hela, unasemaje?
Sawa sawa. Sawa.
Nani, tunaomba tafsiri ya neno Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hapo sijui.
Allahu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Tunaomba tafsiri ya takbir. Tunaomba tafsiri ya Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Acha. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu.
Mpenzi mtazamaji, unaondoka na kitita cha hela hiki.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Neno moja kwa Darushi Nyange, ameleta maulidi katika kanda hii ya Seria, na mwaka huu kwa taarifa nilizonazo rasmi kabisa, masharifu kutoka Kenya wanakuja, kutoka Uganda, Dodoma, mashehe kutoka Dodoma na kanda ya kati yote wanakuja kuhudhuria hadhara hii ya tarehe 9, ambapo mashehe kutoka Kenya tunao kina Sheikh Muhammad Kusoma, tunao masharifu, mashehe ni wengi kweli kweli. Sasa wewe una lipi la kumwambia Darushi Nyange kwa kuweka mazingira mazuri, mambo yakitwarika na miminika sana huku Seria, huku katika kata hii ya Seria? Nini unamwambia Sheikh Nyange?
Shehe Nyange mimi namsisitiza tu azidishe juhudi, kwa sababu kwa mfano kama hao watu ambao wanaotoka Kenya huko, sisi tulikuwa hatuwajui, wakija watajifahamisha na watajitambulisha. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuwatambua. Naam, naam. Kuliko kuwafuata mpaka Kenya huko. Sawa sawa.
Neno moja kwa Tanzania wanakutizama muda huu kuhusiana na masala ya kielimu, unaambia nini kuhusiana na elimu?
Mimi nasisitiza tu watu wajitume, wakazane kusoma. Naam. Ili wawe karibu na Mwenyezi Mungu yani. Ili wawe karibu sana na Mwenyezi Mungu.
Chungulie Darushi Nyange ameweka vitu huko baba. Taratibu sasa jirani asione tena asije kaona. Chungulie baba.
Asante sana.
Iko Chuma kipo.
chuma kipo.
Rudia. Unasema Chuma kipo.
chuma kipo. Naam.
Mpenzi mteua mmoja hapo, tumalizie swali rahisi rahisi hapa tuweze kwenda katika kijiwe kingine. Chuma kingine. Asirudie swali. Unaitwa nani?
Abasi Jumanne Abdurrahman.
Bana, mambo unatokea wapi?
Hapa hapa Kilimahewa.
Wewe unamfahamu vipi Darushi Nyange? Wakati huu tunajiandaa na maswali mawili ambayo ni baki hili na hili ili tuweze kuhama katika kijiwe kingine. Wewe unamfahamu vipi Darushi Nyange?
Namfahamu kama shehe wetu. Kama shehe wetu ndio unavyofahamu.
Ndio. Ameleta maulidi katika vijiji hivyo, wewe unasemaje?
Sasa tunashukuru Mungu ampe umri mrefu na ampe nia na afanikiwe jambo lake kiujumla.
Afanikiwe jambo lake. Acha bana. Swali letu la leo tunasema, taje mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nani? Rahisi ile.
Hadija.
Eh?
Hadija.
Hadija. Mambo hivi vitu mbona sitegemei, umesomea wapi?
Mimi?
Umepatia kwanza basi, chukua zawadi yako. Kitita cha fedha hiki. Anaitwa?
Bi Hadija.
Hebu tizama ipo. Fungua baba taratibu, fungua, fungulia huku. Angalia huku, fungua huku. Juu.
Kwa wapi?
Juu.
Huku sio?
Baba chungulia, ipo mzigo upo?
Hii hapa.
Eh?
Hii hapa.
Hii hapa. Baba funga hiyo. Tunamalizia swali la mwisho mpenzi mtazamaji, kama tulivyoeleza kwamba tupo katika kijiji hiki cha hapa tumesema ni hapa ni Kilimahewa na panaitwa Munguri Kilimahewa, na hii ni kuelekea katika hadhara ya kumsifu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika pale Mongoroma Kati, ambapo hadhara hiyo inakusanya maelfu ya watu kutoka mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hasa tuna wageni kutoka Kenya, Uganda na baadhi ya nchi jirani. Leo ama tarehe 9 tunakuja kuipamba hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno moja kwa Tanzania wanayekutizama muda huu, unawaambia nini?
Mimi naambia tu tujitahidi, tusome, tupeleke watoto wetu madrasa ili waelimike, watambue mambo mbalimbali. Maswali kama haya kirahisi tu tunajibu tu faster. Bila kuwaza yani.
Maswali kama Bila Mambo uko vizuri sana.
kuwaza.
Kwa hiyo unatakiwa
tusome.
Aisee, uko vizuri sana.
Tunamwomba shehe alete tawi lake hapa na sisi tupo tayari kujiunga naye, hamna shida.
Tunamalizia swali la mwisho. Ni nabii gani wa kwanza kutoa salamu?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nabii Isa.
Mechemsha baba.
Asante.
Takbir.
Amina.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ni nabii gani wa kwanza ambaye alitoa salamu?
Ya salamu alaikum. Nabii Ya Nabii Adam.
Alaikum salam.
Adam.
Nabii Adam. Una uhakika?
Na uhakika.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani, nabii gani wa kwanza kutoa salamu?
Nabii Adam.
Ah, kwa mambo kapatia hapo. Kweli? Acha bana. Kweli? Ah, mama mbona umelazimisha hii baki hapa hapa? Wewe kuna hela nyingi hapa. Aimshika hii. Ah. Mfunguo kwanza ipo?
Ipo.
Ipo?
Naiona ipo.
Kagua kwanza mzigo upo?
Ipo.
Fungua, wewe umeweka karatasi bana. Kuna vitita vya fedha hapo.
Haiwezi kuwa karatasi. Yeah, ipo. Ipo.
Ipo.
Ipo.
Acha bana. Nyekundu.
Tena mbili, sio moja.
Allahu Akbar.
Ziko mbili.
Chuma hiki. Takbir.
Sasa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Neno moja kwa Darushinyange ambapo ameleta hadhara katika kijiji hiki cha Munguruma kata ya Seri. Unasema nini wewe?
Bwana Darwesh Nyange, sisi tunamshukuru sana kwanza kwa kupigania dini. Cha pili tunaomba sana kwenye mtaa wetu wa Munguri Kilimahewa tupate tawi na sisi angalau vijana tuamke.
Vijana mwamke, mfahamu dini.
Ndio kabisa.
Allahu Akbar.
Tunaomba sana hilo.
Ndio, ndio. Tunakushukuru sana na asante sana.
Nashukuru.
Neno moja kwa Watanzania wanayekutizama muda huu unawaambia nini?
Tujifunze tu masuala madogo madogo kama haya, tusumbue. Mambo ya dini ni bora zaidi, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, tujue dini, tufanye ibada kwa ukamilifu zaidi.
Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa, sawa, tunakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, tukinahitimisha maswali yetu tukiwa katika kijiji hiki cha hapa Munguri Kilimahewa. Kama tulivyosema, ukipatia swali tunakupatia zawadi, pia vile vile ukikosea tunakupa faida. Na Darushinyange.
Shenyange ndo mwamba yule. Mwamba.
Chuma.
Aya, abatishi.
Abati.
Kweli sisi tunamuomba atufungulie hapa.
Kilima Hewa hii.
Kilimahewa.
Mtamuunga mkono lakini so
Tulishakubali muda sana, yeye tu.
ni yeye tu. Basi maombi haya anayasikia.
Hamna shida.
Ndio, ndio. Au mzee unasemaje?
Tunashukuru sana.
Bila shaka yani. Bila shaka kabisa.
Bila shaka tawi lifunguliwa hapa.
Naam, naam, naam. Hapa ienee ni sawa sawa kabisa yani.
Twarika ienee. Vijana wana maadili.